Sana tuendelee mafahamiano yetu katika kujenga taifa na katika kujenga nchi yetu kwa uzalendo mkubwa. Hakuna kile ambacho kitatusaidia sisi kama hatukuweza kuwa wazalendo katika kutekeleza majukumu yetu. Tumheshimu rais wetu sana, tuheshimu viongozi wetu wote waliokuwa juu yetu, lakini zaidi ya hivyo tuhakikishe kwamba rais wetu ana dhamira nzuri sana kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Waziri Harun ametoa wito huo ofisini kwake Mazizini katika hafla ya makabidhiano kati yake na waziri mstaafu wa iliyokuwa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu. Makabidhiano yaliyozihusisha taasisi za Baraza la Mapinduzi pamoja na Ofisi ya Usalama wa Serikali. Amesema maagizo yaliyotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mawaziri wakati wa zoezi la kuapishwa yana lengo la kuwataka watendaji wote wa serikali kutekeleza vyema majukumu katika sekta zao.
Ni wajibu wetu sisi. Yale maagizo ambayo tulipewa siku ile, maagizo 13, yale hakupewa waziri tu. Kila kiongozi wa nchi hii kapewa maagizo yake aliokuwa kwenye sekta yake. Awe kama Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais Katiba, awe katika uwekezaji au katika kilimo, maagizo yale ni yetu sote. Na watendaji wasifikiri kwamba yale tumepewa sisi mawaziri tu, na nyinyi watendaji yale ni yetu sote.
Kwa upande wake, waziri mstaafu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu amewashukuru viongozi na watendaji wote wa iliyokuwa wizara hiyo.
Kukushukuruni sana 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 watendaji na viongozi wenzangu tuliokuwa tukiongoza Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa waziri.
Wakati huo huo, waziri mstaafu wa iliyokuwa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu amekabidhi taasisi mbalimbali kutoka iliyokuwa wizara hiyo kwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji Mudrik Ramadhan Soraga. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Soraga ameahidi kushirikiana na kufanya kazi kwa karibu na watendaji wote wa wizara hiyo.
Kwa upande wangu ni kutoa ahadi tu ya kushirikiana na nyinyi kwa ukamilifu, kufanya kazi kwa karibu ili kuweza kufanikisha ajenda yetu. Jambo kubwa ambalo napenda kulisisitiza ni swala zima la kuwa na teamwork, kufanya kazi kwa pamoja.
Naye katibu wa Rais wa Zanzibar Suleiman Ahmed Saleh amesisitiza umuhimu wa watendaji kufanya kazi kwa bidii.
Kasi ya Mheshimiwa Rais tumeiona, na cha msingi kabisa ni kufanya kazi kwa kujituma, kwa bidii, kwa weledi na kwa uadilifu na uaminifu. Azima yake kama alivyosema Mheshimiwa Rais ni kuitoa Zanzibar hapa ilipo kuipeleka another level.
Kulingana na idara, miundo, miongozo na mafanikio yote ambayo umeyapata kwa kipindi chote cha mwaka huu. Asante sana Mheshimiwa Waziri.